Uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe kupindukia, ulaji mbaya wa chakula na kutokufanya mazoezi kumeelezewa kuwa ni miongoni mwa sababu zinazopelekea ugonjwa wa kansa. Ni katika mazungumzo na waandishi wa habari katika ukumbi wa ofisi za Jumuiya ya Kansa Zanzibar, Mpendae, Kisiwani Unguja, mwenyekiti wa asasi hiyo Dr. Msafiri Marijani amezitaja sababu na namna ya kujikinga na ugonjwa huo ulio wa pili duniani katika orodha ya magonjwa yanayoongoza kusababisha vifo.
Mingine ni matumizi ya tumbaku, sigara, uvutaji sigara na aina nyingine za tumbaku zile. Ule moshi wa sigara ama ndani ya tumbaku imeonekana kuna kemikali. Ile kemikali inasemekana inasababisha karibu 40% ya saratani zinazotokezea ulimwenguni zinasababishwa na moshi wa sigara ama ile kemikali iliyomo ndani ya tumbaku. Kwa hiyo tunatoa elimu, tunajaribu kuweka sheria, Wizara ya Afya inaweka sheria kuhusu matumizi ya tumbaku, kwa sababu unakuta haimuathiri mvutaji peke yake. Wewe unapovuta sigara unatumia filter, kwa hiyo unatumia moshi ambao umeuchujwa, lakini mwenzio jirani yako kama ni mkeo ama watoto ama watu waliokuzunguka, unavuta kwenye public, ule moshi unawaathiri wale. Kwa hiyo tunaona watu wanapata saratani, lakini ukimhoji sana sana saratani ya mapafu inasemekana inasababishwa na moshi wa sigara. Lakini tunapata watu ambao hawavuti sigara, lakini saratani ya mapafu imewaathiri. Kwa hiyo kuna sheria Wizara ya Afya inajaribu kuitengeneza ya tobacco control kuhusu matumizi ya tumbaku, kuidhibiti, kwa sababu 40% ya saratani ni nyingi. Imehusishwa na kansa ya mapafu, imehusishwa na kansa ya koo, imehusishwa na kansa ya shingo ya kizazi. Wanasema ule moshi unaenda unaathiri hasa kwenye ile shingo ya kizazi, ina break ile mucus protection pale na inatoa fursa kwa wale virus HPV kuingia.
Bi Mwema Mwalimu ni miongoni mwa wanajamii waliowahi kuugua magonjwa yasiyoambukiza hapa Zanzibar, na leo hii ameungana na Bwana Omar Abdallah Ali katika maadhimisho ya siku ya kansa duniani.
Tumeamua kwa pamoja manake kufanya uelewa katika jamii na uelewa, watu waweze kuelewa juu ya hii saratani, kwa sababu ni kitu si bado watu wengi wana elimu juu ya saratani, na si saratani na maradhi yasiyoambukiza yote. Kwa kweli ni tatizo ambalo lilikuwa halijapewa kipaumbele, na si Zanzibar na dunia kwa nzuri. Watu walikuwa wanazungumzia TB, wanazungumzia malaria, wanazungumzia maro ukimwi, hivyo ndivyo vitu ambavyo vilikuwa vimepewa mbele, lakini kutokana na ukubwa wa tatizo na maradhi yasiyoambukiza, kama ambavyo mmemsikia alivyosema Dr. Marijani, kwa hii maradhi ya moyo yanaongoza, cardiovascular accident yanaongoza kwa Zanzibar na dunia, lakini na saratani inaonekana kuna kuibuka kwa saratani kwa sana, hasa vile vichocheo vya maradhi ya saratani. Kwa hali hiyo, jumuiya hizi kwa pamoja tumeona kwa kuadhimisha siku hii ya saratani duniani tuwe na mwelekeo wa kutoa mwamko kwa wananchi.
Jumuiya yetu ya maradhi yasiyoambukiza, lakini na mimi baada ya kujigundua na hili tatizo na nimefanyiwa tiba, nikaona na mimi bora nijiunge ndani ya jumuiya hii. Na tunamshukuru Mungu, jumuiya inahamasisha na watu wanahamasika vizuri. Kuna wengine wanakuwa waelewa wanakuja, lakini kuna wengine unajua anakuwa anaona sio kweli hichi kitu kinachozungumzwa. Na halafu kuna wengine wanapojigundua na tatizo hilo, wanapokwenda hospitali wanafanyiwa tiba. Yaani tiba yao ya kwanza hasa mtu atapofanywa vipimo, atapojigundua na saratani, mwingine haji tena hospitali, anasema yeye amerogwa. Na hiyo si kweli. Kama wengi watakuwa wamerogwa, basi hospitali tusingekuwa tuna wagonjwa wengi waliojaa. Hakuna kurogwa, ila ni yote mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu analokuandikia lolote likufike litakufika, na akiandika lisikufike basi halitokufika.
Kila tarehe 4 mwezi wa pili dunia huadhimisha siku ya kansa duniani, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni nimo na nitakuwemo, siku ya saratani duniani Februari 4. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.